Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunaangalia miujiza aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo katika huduma yake. Miujiza ama Biblia inaita ishara alizozifanya Yesu wakati wa huduma yake. Leo tunakutana na kisa kingine. Injili ya Mathayo sura ya 8. Injili ya Mathayo sura ya 8. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Amen. Hii ni Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hapa Yesu anakutana na mtu mwenye ukoma. Huyu mtu ni wa ajabu sana. Yesu alipotoka tu mlimani, katika hotuba yake ya mlimani sura ya 5 mpaka ya 7, aliposhuka tu pale mlimani akakutana na mtu mwenye ukoma wa ajabu. Huyu mtu alipomuona Yesu, Biblia inasema akamsujudia akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yaani anamwambia Yesu, mimi nina ukoma, ukiweza kunitakasa karibu nisaidie. Ndicho alichomwambia. Yesu akamwambia, akamgusa kwanza. Kwanza Yesu akachukua mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka utakasike. Aliposema neno hilo, Biblia inasema mara ukoma wake ukatakasika, yani ukaondoka kabisa, mwili wake ukarudi katika hali ya kawaida hapo hapo. Alipotakasika, ukoma umemwacha. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, alafu toa sadaka iwe ushuhuda kwao. Toa sadaka kama Musa alivyoamuru, alafu iwe ushuhuda kwao. Hapa huyu mtu ametakaswa kwa njia ya neno tu. Yesu hakuhangaika wala kushughulika na chochote, alimshika tu hivi. Biblia inasema alimgusa tu, alafu mwili wake alipotamka tu lile neno, ukoma ukamwacha. Sasa Yesu anamwagiza, anamwambia, nenda mpaka kwa kuhani ukajionyeshe, alafu usiende tu, nenda na sadaka ukatoe. Hiyo sadaka iwe ushuhuda kwa hao watu watakao kuona. Mambo muhimu hapa ya kujifunza, mpendwa mtazamaji wangu, katika habari hii. Jambo la kwanza, kumsujudia Yesu. Kumsujudia. Huyu bwana alipoenda alimsujudia. Huwezi kumsujudia isipokuwa yeye ni Mungu. Mungu peke yake ndiye anayeweza kusujudiwa. Kwa hiyo Yesu ni Mungu. Huyu bwana alitambua, akaenda akamsujudia, akainama mbele yake, akamwambia shida yake. Yesu akatatua shida yake. Mimi nikusihi, usiache kumsujudia Yesu. Atatatua matatizo yako, atatatua matatizo yako. Jambo la pili hapa, Yesu anamwambia nenda ukajionyeshe kuhani. Kabla ya kumwambia nenda ukajionyeshe kwa kuhani, alimwambia angalia usimwambie mtu. Angalia usimwambie mtu habari hii niliyokufanyia, au jambo hili, au tukio hili, au muujiza huu niliyokufanyia, ila nenda zako kwa kuhani ukajionyeshe, toe na sadaka. Kwa hiyo kitu muhimu hapa, usimwambie mtu, usimwambie mtu. Na mimi nikwambie, sio kila jambo unatakiwa kuwaambia watu. Usiwaambie watu habari ya mafanikio yako, usiwaambie watu kila kitu.
Yako mambo mengine hutakiwi kusema, ukisema umejiharibia. Usiwaambie watu mafanikio yako, nyamaza, waone wenyewe, washangae wenyewe, wewe usiwaambie. Nyamaza, kaa kimya. Yako mambo mengine hutakiwi kusema, nyamaza, nyamaza nalo. Yesu anamwambia angalia, usimwambie mtu. Maana yake sio kila jambo ni la kusema. Yako mambo mengine unatakiwa kunyamaza. Ukisema mafanikio yako kwa watu, baadaye utashangaa mambo yatakavyokubadilikia. Kwa hiyo sio kila kitu cha kusema, nyamaza, nyamaza baadhi ya mambo. Lakini anamwambia nenda kwa kuhani ukatoe sadaka. Kwa hiyo Mungu akikufanyia, nenda kimya kimya, chukua sadaka yako, nenda kanisani, kamshukuru Mungu. Mungu asante kwa kunitendea jambo hili. Ama unaweza kumwambia, wengine wana taratibu za kusema kwa mchungaji kwamba mchungaji, mimi napenda kumshukuru Mungu Jumapili ijayo kwa sababu Mungu amenifanyia 1 2 3. Hiyo haizuiliwi. Lakini pili, unaweza kwenda mwenyewe kimya kimya mbele za Mungu, umebeba na sadaka yako, ukatoa kwenye kikapu cha sadaka au kwenye boksi la sadaka au kwenye sanduku la sadaka, halafu na Mungu wangu atakubariki. Kwa hiyo unaenda kimya kimya kumshukuru Mungu. Maana yake ni kwamba kila unapotendewa na Mungu usiache kuwa na shukurani. Basi hiyo ni habari ya huyo mtu aliyeponywa ukoma. Mungu wa mbinguni akubariki. Bila shaka umenielewa. Katika miujiza hii aliyoifanya Yesu hautatoka kapa, lakini naamini utatoka umejaa. Mungu wangu atakujaza. Endelea kufuatilia, lakini nikuombe na wewe usiache kuniunga mkono katika utumishi huu. Mungu wa mbinguni awe upande wako, na neema ya Mungu Baba na ya Mwana na ya Roho Mtakatifu iwe pamoja nawe sasa na hata milele. Amen.